Mbao,
Ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
ili aisomaye aisome kama maji, apate kuisoma kama maji. Sikiliza, sikiliza, kitu ambacho unatakiwa ufanye ni kile ambacho Mungu alikuambia ukitangaze kwa watu ujue. Sijajua kama unanielewa. Sijajua kama unanielewa. Kile ambacho Mungu alikuandikia kitangaze kwa watu wajue. Kile ambacho mimi nimelalamika kwa Mungu sicho ambacho wewe unalalamikia. Tofauti. Haleluya. Lakini nitakachofanya, kile ambacho mimi ninaamini ndicho ambacho nitakiandika ili watu wajue ile neema ambayo Mungu aliniambia. Aha, anasemaje?
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Maana njozi hii ipo kwa wakati ulioamriwa.
inafanya haraka ili kuufikia
Neema hii inafanya haraka kufikia mwisho,
wala haitasema uongo.
wala haitasema uongo.
Ijapokawia
Itakapokawia hiyo neema, ingoje.
ingojee,
Wewe ulichoambiwa sio kulia, sio kuomboleza, sio kukimbia. Wewe umeambiwa ikichelewa ingoje. Inapochelewa ingoje. Hivi maana yake ya ingoje haiji au inakuja? Nikikwambia ingoje, ningoje hapo, maana yake ni nini? Ukiambiwa ningoje hapa utaenda? Utakimbia? Una imani na mimi kwamba nimekwambia ningoje kwa sababu naenda? Na hali kadhalika katika mfumo wa neema za Mungu, ingoje. Anasema itakapokawia ingoje. Maana yake hata kama itachelewa, wewe ngoja, itakuja. Wewe subiri, inakuja. Wewe subiri, itakuja. Anasema ingoje, itakuja.
kwa kuwa haina budi kuja,
Kwa sababu haina budi kuja. Yaani maana yake kutokuwa na budi ni nini? Kiswahili sasa. Lazima. Nikisema haina budi maana yake lazima. Anasema haina budi kuja.
haitakawia.
Haitakawia. Oh, haleluya. Piga makofi kwa Yesu kama unanielewa. Kwa hiyo katika hapo hakuna mtu aliyechelewa. Katika hilo hakuna mtu aliyechelewa. Haitakawia.
Tazama, roho yake hujivuna,
Tazama. Roho. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie roho yako ikoje?
haina unyofu ndani yake.
Yaani unajua kuna wakati roho yako ikikaa haina unyofu, maana yake inakosa kuamini kile anakuambia. Roho yako ndio inakuchelewesha. Come on. Amini ya kwamba Mungu alichoniambia ndicho kitatokea, ndicho kitakuwa, ndicho kitatimia, ndicho nitaishi, ndicho nitakula, ndicho nitavaa, ndicho nitajenga, ndicho, ndicho, ndicho ameniambia. Ili yoyote aisomaye aisome kama maji. Watu wengine wanaogopa kutangaza ndoto zao, wanaogopa kulogwa. Nikisema wataniloga, nani atakuloga my friend? Wewe unajua kabisa niko kwenye kusudi. Haleluya. Sio unaona kama saa hizi mimi nishahama viwango, usikii tena. Hapa sasa naongea viwango vingine. Kwamba saa hii nataka tuwe na radio hapa. Ukisema mtu anakuangalia kwanza, anakutathminisha juu mpaka chini. Come on. Haleluya. Hello. Sasa jamani, hapa nataka tuwe na radio saa hii, tunafungua radio na TV. Mtu anasema Mungu wangu, Gongo la Mboto hicho kitu kitatokea wapi? Kwenye maeneo gani? Sasa wewe tega sikio, utasikia. Radio hiyo hiyo kutoka Gongo la Mboto Christian Oneness. Mawimbi ya Tanasa hapa. Narudia tena mawimbi ya Tanasa hapa. Narudia tena mawimbi ya Tanasa hapa. Ndivyo itakuwa, sema amina kwa jina la Yesu. Sisemi tu kwa kukufurahisha. Ninajua mahali ambako tunaenda. Sasa baba, tumemaliza hii, wapi tunaelekea? Ndio ananiambia saa hii tunaenda hivi. Yeremia 20:10 mpaka 12.
Mstari wa 10.
Aha.
Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi,
Maana nimeyashikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote.
hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote
Rafiki zangu wote wamenivizia nisite kusema, mshtaki nasi tutamshtaki,
wanaonivizia nisite kusema, shtaki, nasi tutamshtaki, huenda akahadaika, nasi tutamshinda,
huenda akahadaika nasi tutamshinda,
tutajilipizia kisasi kwake,
Tutajilipizia kisasi kwake,
Lakini Bwana yupo pamoja nami.
lakini Bwana yu pamoja nami. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Anasema lakini Bwana yu pamoja nami. Bwana yu pamoja nami. Wapo wanaonivizia nisite. Biblia inasema si Temba anasema. Aha.
Lakini Bwana yupo pamoja nami,
Lakini Bwana yuko pamoja nami. Wangapi wanaamini Bwana yuko pamoja nao? Wangapi wanaamini Bwana yuko pamoja nao? Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Bwana, haribu kila mpango na kusudi la kuzimu kuhusiana na ajenda yenye utukufu kwa maisha yangu. Bwana, haribu kila mpango, kila mpango na kusudio la kuzimu linalopambana na ajenda yenye utukufu kwa maisha yangu. Mchana wa leo, asubuhi ya leo na miaka yangu yote, Bwana haribu, Bwana haribu kila kusudio la kuzimu linalopambana na mpango wa ajenda ya morning. Come on. Maombi haya tutafanya mwezi huu. Maombi tutakayofanya hapa kwenye ibada zetu mwezi huu, tunaondoka na kichwa cha mtu. Waendelee kucheza na maisha yako, wataona. Narudi na wacheze na wewe, wataona. Wanaocheza na wewe wacheze, wataona. Kichwa cha Goliati tunarudi nacho. Narudia tena, kichwa cha Goliati tunarudi nacho. Nasema tena, wewe nenda kwa jina la Bwana, kichwa cha Goliati unatoka nacho. Hebu sema kwa jina la Yesu. Yoyote anayecheza na hatima yenye utukufu kwa maisha yangu, iwe mtaani kwangu, iwe kijijini, iwe mjini, leo kichwa chake halali yangu, halali yangu, halali yangu. Unajua wakati unapiga watu wengi hawajui, ukigawa malaika kwa vikosi, maana yake unashughulika. Come on. Nataka hivi, wamekaa mchana haijulikani, wamekaa ni usiku mimi sijui, wamekaa ni asubuhi mimi sijui. Kikosi cha malaika kinapiga msako, kinapiga msako saa hii. Ninaona msako saa hii, ninaona msako saa hii, ninaona msako saa hii, ninaona msako saa hii, ninaona msako saa hii. Katika hili msiniulize rehema. Niulizeni wiki mwezi mwingine. Niulize baba tuwarehemu mwezi mwingine, mwezi huu no rehema my friend. Imetosha ujinga. Imetosha kukuchezea. Imetosha kukutesa. Imetosha muda waliokutesa. Imetosha. Hebu kwa jina la Yesu. Hakuna amani juu ya watenda mabaya. Hakuna amani. Hakuna amani juu ya watenda mabaya. Mahali popote, nafasi yoyote wanapofanya ubaya, leo hiyo roho ya ubaya iingie juu yao. Kila walichonuia juu ya maisha yangu chenye ubaya, iwe juu ya vichwa vyao, iwe juu ya vichwa vyao, iwe juu ya vichwa vyao. Unajua nakuongea mtu anaona kama sio andiko hili. Maliza hilo hapo niende hapo. Maliza hilo nirudi hapo.
Kwa hiyo hawa wanaonionea watajikwaa, watajikwaa,
Kwa hiyo hawa wanaonionea watafanyaje mpendwa? Wangapi wanaamini juu ya hilo? Wangapi wanaamini kujikwaa kwa waonevu? Wangapi wanaamini waovu watajikwaa mbele yao? Wewe unaamini katika hilo? Hebu sema kwa jina la Yesu. Kusanyiko la waonevu watajikwaa, watajikwaa.
wala hawatashinda.
Wala hawatashinda. Wacha nikwambie, pana watu, pana vikosi, pana wachawi, pana waganga, pana... Mimi sitaki kujua wanaoamini kwamba watakushinda. Waambie kuanzia leo, waambie hamtanishinda. Sema tena, sema tena, maanisha tafadhali. Hivi kuna mtu anaona ushindi? Kuna mtu anaona ushindi? Kuna mtu anaona ushindi? Unajua kuna wakati mwingine umetembea hapo mtaani, unatembea unajifinyanga. Sasa hivi mwanangu, tembea kifua mbele. Tembea kifua mbele. Tembea kifua mbele. Tembea kifua mbele, narudia tena.
Jitanue mtani wa kwako. Bwana amekuamini. Wanapumua kwa sababu wewe upo. Wanapumua kwa sababu wewe upo. Wanapumua kwa sababu wewe upo. Elewa malaika wanakuamini. Elewa mbingu inakuamini. Maombi yako ndio yanawapa usingizi. Kama ni wasikutese tena. Kama ni wasikutese tena. Wasikutese tena. Hebu sema fire. Safari hii. Unajua kikubwa tu ujue mimi niko kwenye laini njema. Sijagusana na cha mtu. Sijagusa cha mtu. Sasa anayegusa changu ni uonevu. Anayegusa pangu ni uonevu. Anayechezea nafasi yangu ni uonevu. Anayetaka ufukuzwe kazi ili yeye akae huo ni uonevu. Rudia tena, narudia tena na tena. Anayekuwekea chuma ulete kwenye biashara yako ife yeye ale ni uonevu. Anayesababisha wewe ukose amani yeye acheke ni uonevu. Anayeleta magonjwa katikati yako yeye alale usingizi ni uonevu. Anayetafuna watoto wako ni uonevu. Biblia inakataa. Endelea.
Watatayarika sana.
Watafanyaje? Hebu rudia kwa sauti jamani.
Watatayarika sana.
Hebu rudia baada ya bencha tafadhali. Nani hao? Nani hao? Hebu sema kwa jina la Yesu. Watatahayarika. Watatahayarika. Watatahayarika sana. Watatahayarika sana. Watatahayarika sana. Aha.
Kwa sababu hawakutenda kwa akili.
Kwa sababu hawakufanya?
Hawakutenda kwa akili.
Hawakutenda? Hawakutenda? Hello. Hebu sema kwa jina la Yesu. Wasio na akili wanaopambana nami leo nachimba shimo kwa ajili yao. Hawana akili. Wanaopambana na mimi wasio na akili. Unajua sikia? Kama nikwambia neema ya Mungu imekuja ni yako. Mtu mwingine anajua kabisa hii neema ni ya Dr. Muro. Yeye anaweka uzibe pale, hiyo ni akili. Alafu anajua kabisa hii kitu mimi siwezi kuzuia. Hii neema ni ya Mickson Muro. Mungu ameandika hivyo na package ya malaika imekuja iko hivyo. Sikiliza nikwambie, mbinguni kuko hivi. Malaika anapotumwa anaambiwa na neno na jina lako kwamba mzigo huu, package hii ni ya Valentine. Si kama unanielewa? Hii ni ya Kellen, hii ni ya Jennifer, hii ni ya huyu, hii ni ya Angel, hii ya nani, hii ya Sofia, hii ya Jacqueline. Anasema ndio anavyosema. Haleluya. Sasa wapuuzi wanachofanya, kwa sababu hawana akili, wanakaa hapo kwenye anga, wanamzuia malaika, wanamwambia haiendi, kama walivyofanya kwa Daniel. Sasa hii haiendi, halo, hii haiendi, hii haiendi, hii haiendi, hii haiendi. Wanasahau kumbe aliyetuma na ulinzi anao. Daniel akagundua akasema, hii kitu hapana. Siku ya kwanza nilijibiwa, mpaka saa hii hamna majibu. Na Mungu nilinaye huwa achelewagi kiasi hiki. Akasema no, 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 no. Bwana sababisha. Mungu akaita malaika wa vita hapo na upanga, wakafyeka shingo zao. Malaika Mikaeli na ujumbe wake wakaenda mpaka kwa Daniel, wakamwambia Daniel, siku ya kwanza tu ulipoomba tulisikia, ila wapuuzi katika anga walizuia. Hebu sema kwa jina la Yesu, yoyote asiye na akili anayepigana na mimi, mkono wa Bwana uhusike juu yake. Bwana wa kisasi, inua kisasi juu yao. Bwana wa, hebu sema katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana wa kisasi, Bwana wa kisasi, simama pamoja nami, simama pamoja nami. Naposema Bwana wa kisasi, watu wengine wanaona kama apostle haelewi. Hivi unajua Mungu ni Mungu wa kisasi? Eh? Unajua
Visasi vi juu ya Bwana.
kisasi ni cha nani? Kisasi cha Bwana. Yeye ndo anajua kisasi. Kwa hiyo wewe ukiona kisasi ndio maana unafeli. Kwamba eti unataka uweke kisasi useme mimi nikikutana nao wale sitawaamkia, sitawasalimia, sitaenda kwao, haisaidii. Mwambie Bwana wa kisasi, husika juu ya wabaya. Wakikuita ugali Haleluya. Wakikuita ugali finya, halo. Wakikuita mboga tafuna mpaka na bakuli, halo. Wakikwambia kuvaa waambie tavaa mpaka za kwenu na za kwako wape. Biblia inasema hapo ndipo unaweka jiko lenye makaa ndani ya vichwa vyao, unawawekea moto kichwani, unawaka hapo juu ya kichwa polepole. Kwa nini? Bwana wa kisasi anajua vile anapigana. Huwezi kupigania wewe. Nani alikwambia utapigana ushinde? Nani alikwambia kuna mlango wa kushinda wewe? Yeye anayejua ndio anajua. Pendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amen, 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 amen. Lakini najua jinsi napiga. Kuna juu kwa juu. Haleluya. Haleluya. Nisome Isaya 54 14 17.
Nani anajua kuthibitika katika haki?
Yaani maana wewe katika haki ukitokea unaonekana ni mtu aliyebarikiwa. Ukitokea wanajua huyu ni mtu wa Mungu. Ukitokea wanajua huyu ameokoka. Ukitokelezea wanajua huyu ni mtu aliyeshiba. Ukitokelezea wanajua huyu, wanakujua, utathibitishwa katika haki. Mbingu ikishakuthibitisha, nani mwingine anaweka kipingamizi? Endelea.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa,
Hey. Utakuwa mbali na kuonewa, mbali kabisa, mbali kabisa na uonevu, mbali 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 mbali.
kwa maana hutaogopa,
Kwa sababu utaogopa, la kwanza,
na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
mbali na hofu, kwa sababu hofu itakukaribia.
Tazama,
Tazama,
yamkini watakusanyika,
yamkini watakusanyika. Unajua, sikiliza, Mungu anajua. Nilikwambia hivi, tatizo unalia kusema Mungu hajanisikia upesi upesi. Wewe Mungu apige akaacha chenji. Mungu anapiga akafuta kabisa, yani anafuta kabisa, anafuta. Sasa pengine Mungu anaona maadui zako ni 100. Unaelewa vizuri eh? Alafu ndio kwanza wako 10. Sasa Mungu aje kufanya nini? Hapigi. Huwa hapigani. Nakwambia kweli. Maadui zako ni 100. Anajua bado kuna wengine wanakusanyikana kijijini wanakuja. Anajua kuna wengine wameazimwa baharini wanakuja. Anajua kuna wengine, anasubiri watimie 100. Anasubiri idadi kwanza. Ili akifuta anafuta kabisa. Sasa yamkini watafanyaje?
watakusanyika, lakini si kwa shauri langu.
Watakusanyika. Lakini si kwa shauri langu. Bwana hajawatuma wakusanyike wakuloge. Bwana hajatuma wakusanyike wakuzuie. Bwana hajatuma wakusanyike, hajawaambia. Wao wamekusanyika, wao wamekusanyika, wao wakakusanyika, wakakusanyana, wakakusanyana kwamba twende tuanze kumloga Ingia. Wenyewe ndio wamekusanyika. Kwani Ingia wewe aliwatuma? Wenyewe wakakusanyika tukamloge, sawa? Sio kosa lako na wala Mungu hajawaambia. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unataka kujua hivi. Hiyo acha niseme. Unajua watu ambao huchelewa sana kufanikiwa, nikutajie makundi haya matatu. Mangapi? Mbea anachelewa. Sio wa Mbeya, mkoa wa Mbeya. Mtu mwenye umbea, umbea huchelewa kufanikiwa. Halo? Halo? Unajua ni kwa nini? Anakusanyika kusema habari za mtu mwingine wakati Mungu hajamwambia. Mungu hapendagi umbea. Ulishasikia Mungu akapenda umbea? Mungu anapenda unamwambia Mama Meshaki hapo umekosea. Si ndio? Au Mama Meshaki, hii tabia ulionifanyia leo mimi sijaipenda, sio? Lakini Mungu hawezi kupenda wewe ukaanza kusema mwangalie nguo yake ilivyochanika, angalia jinsi amekaa kaa, angalia jinsi ameumbwa, angalia umbo lake, angalia weupe wake, angalia na alivyochukiza. Sasa wewe unafikiri Mungu alikutuma useme mtu yoyote chini ya jua ameumbwa kwa sura na mfano wa nani? Na neno linasema kwa wewe aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sasa angalia msura wake, jinsi alivyo mbaya. Unaelewa vizuri?
Hey. Wewe ulishaona kiwanda cha kutengeneza? Unajua kwa nini tunaweza kusema hii rangi tuliyoipaka kwenye nyumba si nzuri? Tunaweza sasa hiyo rangi tulitengeneza hapa tunaibadilisha. Ila pua ya mtu hata kama ilikuwa imekaa hivi ni pua yake. Huwa ibadilikagi hiyo. Na ukisubutu kuimia anapotea. Si unaelewa ninachosema? Si kama unaelewa? Yaani pua ya mtu hata kama imeinuka hivi ni pua zake. Wewe ukisema ngoja basi niminye pua zake huyu anakufa. Sasa mtu anasema angalia mpua wake. Sasa mpua wake au mpua wa Mungu? Hiyo ndio kusanyiko ambalo Mungu halimbariki. Sasa kusanyiko wamekusanyikana si kwa ajili yangu, kwa ajili yao wenyewe. Namba 2, wachawi hawafanikiwi kwa sababu wanafanya kazi anayoifanya Mungu, ndio maana hawafanikiwi. Ukisikia mtu anayeloga hawezi kufanikiwa. Haleluya. Namba 3, mganga hafanikiwi. Kwa nini? Kundi la waganga. Kwa nini hawafanikiwi? Kwa sababu wanataka kugawa kile anachogawa Mungu. Ndio maana unakuta mganga hakai pazuri. Huwezi kwenda kwa mganga ukakuta pako kama ulivyokaa hapa. Uliwahi kwenda kwa mganga pako hivi? Ukakuta pana mafeni, pana kiti kizuri, pana namna hii, ukuti. Kwanza nyumba yake lazima uingie kwa masharti, mwingine unainama hivi, anakuambia ukisimama unasimamia nje. Hapo shetani mpuuzi. Anakuambia ingia kwa nyuma nyuma hivi. Unaingia hapa anakuambia hey, keti, unakaa. Ukisimama unasimamia nje. Alafu mpuuzi huyo anakuambia utajenga ghorofa, yeye asijenge. Yeye asijenge. Hello. Kusanyiko ambalo Mungu hajaliridhia. Hebu sema kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekusanyika ili kupambana na mimi kinyume na mpango wa Bwana, leo ninawafyekelea mbali, ninawafyekelea mbali, ninawafyekelea mbali katika jina la Yesu, ninawafyeka. Unajua, sikiliza, hakuna siku hata moja mnyama amewahi kuwa adui wa mtu. Unanielewa? Wewe kuna siku umewahi kuona simba akatoka Mikumi kuja kutafuna mtu hapa Dar es Salaam? Hiyo mbuga ya Mikumi hapo ina fence? Haina fence, na wale wanyama wanakaa hapo, wanajua hapa ndio kwetu tunaishi. Hatuna vurugu na mtu. Ila wewe kwa nini hutoboi? Kwa sababu kuna watu wowote. Hebu sema watu wowote. Watu wowote watakaokaa kupambana nami leo wataanguka mbele yangu. Natangaza leo katika jina la Yesu, anguko la wabaya mbele yangu, mbele yangu, anguko, anguko la wabaya mbele yangu kwa jina la Yesu. Wowote watakaokusanyana kupigana na wewe wataanguka kwa ajili yako. Unaelewa maana yake? Leo unashangaa mtu anaanguka tu chini pu. Unauliza kwa nini? Alipigana na nani? Haleluya. Ndio maana mimi mtaani nikasikia mtu pu, silii kwanza. Alia kwa mahesabu gani? Huwa nauliza kwanza. Hello. Aliokoka? Hamna. Hakuokoka eh? Alikuwa anafanya kazi. Alikuwa kafia kwa mganga. Sasa wewe naendaje kuzika kwa mfano? Na namtukuza Mungu kwa sababu ninapunguza idadi ya maadui. Ukaa jirani na mimi. Haleluya. Haleluya. Sio kama unanielewa. Napunguza idadi ya nini? Jamani, hiyo ndio injili nilipewa mimi. Unajua, sikiliza. Injili niliyopewa mimi, hakuna mchungaji mwingine pale amepewa, na aliyepewa kule mimi sio hiyo ya kwangu. Kila mmoja alipewa ya kwake. Mimi ameniita, kazi yangu ni kufyatua. Kwa hiyo jukumu langu ni kuwafyatua. Halo? Halo? Halo?
Nikienda mahali pengine nikisikia yeye anasema hawa wanatakiwa waishi milele, simhukumu kwa sababu ndicho alipewa. Haleluya. Kuna mwanangu mmoja toka hapa akasema, baba, nimeenda mahali fulani wanasema tuombee maadui, kwa hiyo tukaanza kuwaombea na rehema na nikasema usiwahukumu, ni sawa kabisa, wala hawajafanyaje, hajakosea. Walichopewa ndiyo hicho, ila hapa sisi tumepewa kuwamaliza. Hapa ni mahali pa kuwachimba. Halo, kila mmoja ana vita yake. Haleluya. Kuna mwingine ana vita ya wembe. Halo. Pana mwingine ana vita ya kisu, pana mwingine ana vita ya panga, pana mwingine ana vita ya shoka, pana mwingine yeye mpaka atumie mguu wa kuku. Hello. Kwa maana temba alafu nikatumie mguu wa kuku. Mimi sijui. Haleluya. Ila angel mkisumbuana anarudi kiunoni haraka. Sasa ndio alifundishwa hivyo. Haleluya. Ila mwingine hapa alifundishwa ukisumbukana na mguu yeye unachukua mguu. Haleluya. Mwingine aliambiwa, huyo aliambiwa ukisumbuana naye achukue nini? Rungu. Kwa kila mmoja ana namna aliambiwa. Na sisi kwa habari ya hao wabaya hapa tumeambiwa tunawamaliza. Ili kesho tuanze upya. Kesho kutwa tuanze upya. Na kila mwaka lazima wanyong'onyee kwa jina la Yesu. Lazima wanyong'onyee kwa jina la Yesu. Lazima wanyong'onyee kwa jina la Yesu. Lazima wanyong'onyee. Mama yangu njoo, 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 njoo mama. Mama akasema yeye ana mambo mengi, matatizo mengi. Ohoi. Matatizo mengi. Tufanye washe moto watu wasamehe. Mama sikiliza. Msiba wako umeenda. Shida yako imeisha. Changamoto yako imeisha. Bwana ananiambia anasimama kwa ajili yako. Kwa kuanzia leo hamna kulia tena. Anza kurelax kwa Bwana. Msiba wako Bwana atahusika. Naona Mungu wa kisasi kwa ajili yako. Hao wanaokusumbua usiku safari hii, hata usipoweka neti mbu na akusogelei. Naua mpaka mbu. Narudia tena, sijakosea, naua mpaka mbu. Yaani jana sijajalala, leo tuna delete mpaka mbu. Yaani cha kwanza ni mbu kwanza tunafuta pale. Yaani hakuna zile zizi, hakuna. Achana hizo kelele nyingine, hata zile za mbu sitaki uzisikie. Wangapi wanaamini katika hicho? Wangapi wanaamini katika hicho? Biblia inasema kila umepewa mamlaka ya kutiisha. Jana hujalala, kwani hujalala mama? Mbabu katokea hapo mzambarauni pa mbabu kaja. Sasa sikia, tuwafyatue tuwaache. Mama anasema hamna kuwasamehe, hamna kuwasamehe maana hivi wewe ulale ndani kwako alafu kijitu kingine kije. We come on.
Alikuwa mkaka mpaka sasa hivi amekuwa babu.
Mpaka sasa amekuwa mbabu.
Toka 2008.
Yaani amezeekea hapo. Shetani ana adabu mbovu wewe. Anakusumbua tu usiku usiku. Sasa ngoja tupige. Narudia tena, ngoja tupige. Dada yangu hutamuona tena. Narudia hicho kifungo leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu mama, niombe kwa ajili yako. Rabo shandarama kuria basakata. Sandarama mama. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho ya uharibifu, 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 kila roho ya uharibifu ambayo inatembea na mama huyu, ambayo inatembea na mwanamke, katika jina la Yesu wa Nazareti, napeleka moto, napeleka. Ngoja mtaona vita ya mwili huu. Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Mke wako? Mke wako? Wewe huyo ana mpango wa kuolewa na kizee. Umekaa kwake muda gani wewe? Eh? Mke wake? Ngoja nipige ndoa. Mke wako huyu. Mke wako huyu. Umekaa muda gani humo? Umekaa muda gani humo? Ah! Unataka nini kwake huyu? Watoto? Umezaa naye? Ah, ngoja wewe mke, ngoja tupige hiyo ndoa. Wangapi wanakubaliana na mimi hapo? Wangapi wanakubaliana na mimi? Hebu sema kwa jina la Yesu, hiyo ndoa ya kizee, Watoto ambao wamezaliwa wenye uharibifu wa kipepo ndani. Yes. Hivyo vitoto wangapi wanaamini hivyo vitoto vilivyozaliwa vya kipepo tu vinyonge? Unajua unaweza kukuta mtu anachelewa kuku. Halo. Inaisha tu yenyewe. Haya, ngoja nikuongezee damu mwenzangu. Unajua kama kuna kitu ambacho hakitakiwi kiishe kwako ni damu. Kwa nini? Iko damu ya Yesu. Ndio naiongezea huku sasa hivi. Damu ya Yesu naongezea. Una lita ngapi unataka? Maana hiyo iko matanki, hiyo iko kwa matanki. Sio mapipa, ni matanki ya damu. Hii ni ofisi kuu ya damu. Unataka damu kiasi gani gani? Walikwambia ngapi? Una 4. Kwa wastani inatakiwa ziwe ngapi? Kila mwezi unaenda. Kila? Yaani wewe ikifika mwisho wa mwezi
Kila tarehe 7.
kila tarehe 7 damu hamna. Ese, hivi shetani unamuelewa au hujamuelewa? Hivi shetani unajua namna ya kumpigia, tunampigia wapi? Binti yangu sikia. Mimi naomba nikuongezee. Sio hii ya kwangu, nakupa ya Yesu. Wamekwambia una 4. Wastani inatakiwa ziwe ngapi? Haya, daktari nijibu. Ah, huko hapa. Wastani ni ngapi? 12. 12 mpaka 16. Huyo ana 10, ana ngapi? Ana 4. Bado? Bado sana. Kwa hiyo hapo inatakiwa kwenye 16, maana yake bado 12. Bado 8 hivi kizwe. Lita 8 sasa hivi. Yaani sasa hivi yani nakupatia hapa hapa. Tarehe 7 ukienda ukipima madokta wako, huyu yupo, yule yupo, na hapo ulikokuwa unaenda. Mimi nataka uende pale pale. Nasema mbele za Mungu ninayemtumikia. Narudia tena, itakuwa sawa. Nomo. Inua mikono yako juu. Pepo unayenyonya damu ya mwanamke huyu. Hey, hapo ndo kazi inaanza. Usimshike tu kwanza, mwachie kuonyesha. Pepo unayenyonya damu ya mwanamke huyu. Raba ba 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 ba. Pepo unayenyonya damu ya mwanamke huyu. Raba ba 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 ba. Pepo unayenyonya damu ya binti huyu. Rabo shanda la mama. Pepo unayenyonya damu ya binti. Si umeona amesimama masikio hapo? Ngoja sasa niongeze moto uone. Ngoja sasa niongeze moto uone. Naongeza moto. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Na nyinyi kaeni pembeni muone. Yes. Raba ba ba ba. Wewe unayenyonya damu ya ubinti. Wewe unayefyonza damu ya ubinti. Nani unayefyonza damu ya ubinti? Wewe unayefyonza damu ya ubinti. Fire. Raba ba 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 ba. Fire. Raba ba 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 ba. Fire. Yes. Yes, ndio. Yes, ndio. Roho ya mauti. Kwa jina la Yesu weka. Kwa jina la Yesu weka. Wewe nani ndani ya mwili? Nani humo ndani? Wewe ni nani humo? Usemi. Acha nikupige kiberiti moja kwa moja. Yaani hapa unapigwa viboko vya moto. Inatakiwa lita ngapi? 12. Tuwashushie viboko 12 vya moto. 12. Wangapi wanaamini juu ya hiyo? Hebu cha kwanza weka twende. Rabababababa. Cha pili weka. Cha tatu weka. Nne weka. Tano. Sita. Saba. Nane. Tisa. 10. Ah, nilijua utavumilia. Mbona umeanza? 11 weka. Hapo tunafika mwisho. Inaingia hiyo fimbo yake. Inaingia hiyo, inaingia hiyo, inaingia hiyo. Hiyo, inaingia hiyo ya 12 hiyo. Hiyo ndo tunaweka lita ya 12 ambayo walikunywa, ambayo walikunywa, ambayo walikunywa, ambayo walikunywa. Weka, weka, weka ya 12 weka. Ndani ya mwili huu. Yes. Hiyo damu iliyofyonzwa inarejea sasa. Lita ya kwanza, ya pili, kiwango cha tatu, saba, kiwango cha nane, damu ya Yesu, kiwango cha tisa, kiwango cha 10, 11, 12, imekuwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Kwenye mishipa yako kwa utukufu wa jina la Yesu, amen.